Sandra amezimishwa na kuweza kutekwa, yani kapigwa kwenye shingo ili kusudi aweze kuzima, wanaita kuzima, ili kusudi waweze kumbeba kirahisi. Kwa hivyo wameweza kumchukua moja kwa moja. Sasa ameweza kupelekwa. Kumbuka hatari yake ni kubwa sana kwa sababu ni mjamzito. Kwa hivyo hapo kuna kibarua kizito. Sasa swali kubwa ambalo lipo ni kwamba je, nani huyu ambaye ameshiriki kuweza kumteka? Hapo ndipo mambo ni mazito kinoma noma, lakini hapa mimi nitakufahamisha yule ambaye amekuja kumteka. Kumbuka kwa sasa ana vita mbili ambazo zipo, hasa kwa upande mzima wa Suzi ambaye aliweza kuahidi na kumwambia na kumtupia vitisho vingi sana kwamba hataruhusu furaha anayoipitia aendelee kuipata. Kwa hivyo naye atataka pia aweze kuonja hiyo furaha ambaye yeye binafsi anaipata kupitia kwa Joni, kwa sababu Joni amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa anamsikiliza kila kitu, yani akienda huku akimwagiza hiki, na ile ilikuwa ni wakati ambao alikuwa amemwagiza akamletee juisi. Sasa hapo ndipo balaa zito kinoma noma. Lakini pia kumbuka kwa mzee mnyama mkubwa mwamba mwenyewe anaitwa Mr. King, ambaye yeye pia alimwahidi huyu ambaye ni Joni kwamba atakwenda kulipiza kisasi. Sasa kisasi hicho ni kipi? Kisasi hicho ni kile cha kutoa ujauzito, yani kama mimba yake ilivyotolewa na yeye anataka mimba iweze kuondolewa na yeye binafsi pia Joni aweze kuonja ladha yenyewe ya kutolewa mtoto wake. Sasa hiki ndio kitu ambacho kwa sasa anataka kuweza kwenda kukifanya Mr. King. Sasa hili ni balaa zito. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha tunabonyeza neno subscribe, na hapa siku zote hii ni Bongo Movie Network, na hapa watu tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba karibu. Sasa tukianza uchambuzi mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa, tukiachana yote kabisa yaliyojili hasa kwa upande mzima wa Sandra na nini, lakini tuanze mwanzo. Mwanzo zilikuwa ni taarifa zile za huyu ambaye ni Suzi kupata taarifa za kwamba hawezi tena kupata ujauzito kutokana na kwamba ameweza kutoa mimba vibaya, na hiyo imeweza kupelekea yani kizazi chake kuweza kudhurika. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni vigumu sana hasa kuweza kupata ujauzito, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukiachana hayo ni kwamba kuna mambo mapya kwelikweli ambayo yapo kwa sasa, lakini hasa mama yake aliweza kumwambia kwamba asiweze kuondoka pale, yani asiende kule kwa kina kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi, yani hakutaka kwenda kule. Mama yake akamwambia aende ili kusudi waweze kujua ni kipi hasa kinachoendelea upande wa pili, kwa sababu kama asipoenda kule basi hawatopata kile ambacho kinachoendelea. Na aliweza kuonywa na akaambiwa kwamba asiongee chochote, yani akae kimya, atulie, asizungumze kitu chochote kile, kitu ambacho kwa upande wake Suzi kilikuwa ni kigumu sana, kwa sababu alishindwa kutimiza hao masharti. Baada ya hapo tu alikimbia moja kwa moja kwa King na kuweza kumwambia kwamba anamlaumu kwa nini alilala naye kwa mara ya kwanza, kwa sababu alimpa mimba. Hii ikimaanisha kwamba aliutoa ujauzito. Sasa pia ni maswali mengine kwamba kama ujauzito aliutoa muda mrefu sana, inakuwaje kuwaje kwa sasa kaja? Kuna tatizo gani ambalo lipo? Hayo ni maswali mapya ambayo pia kwa upande wa wake binafsi King kajiuliza sana, ndio maana akaona sasa aingie in deep kuweza kuifuatilia hii issue na kuweza kuona kwamba ni nini hasa kinachoendelea nyuma ya pazia. Kwa hivyo moja kwa moja kibarua ni kizito sana. Kwa hivyo yeye pia alipopata hizi taarifa ikabidi amtafute Tina. Baada ya kumpata Tina ikabidi amhoji vizuri kwamba je, ile mimba ilikuwa ni ya John au ni ya King? Kwa sababu kipindi kile ilisadikika kwamba mimba ile ilikuwa ni ya John. Sasa baada ya hapo ni kwamba kwa upande mzima wa Mr. King, kwa Mr. King ameona ni vyema aweze kuuliza hilo. Basi baadaye mambo yameweza kwenda ndo hivyo, akaambiwa na Tina kwamba kweli ile mimba ilikuwa ni ya kwako, kitu ambacho kimempa maswali mengi sana, hasa kwa huyo ambaye ni King. Kajikuta akiwaza sana na kupata maswali mengi sana kwa sababu ipo hivyo, na ameweza kujua kwamba labda kwamba yule ambaye ni John alishiriki kuweza kuhusika katika hiyo mimba kuweza kuondolewa. Kwa hivyo ndio maana ameona ni vyema aweze kumtafuta John. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa upande mzima wa mama yake na John ambaye ni Semeni, yeye pia amejikuta akimfokea sana John kwamba kwa nini amsikilizi. Lakini binafsi kwa upande wa John kamwambia amtolee uvivu, kaamua amtolee uvivu, yani amchane, amwambie kwamba wewe sio mama ninayekujua. Kwa upande wangu binafsi naweza nikaona kwamba ni sahihi. Unajua siku zote mama ni mtu ambaye hata kama wewe ni mtu gani, lakini huwa anapenda kusimama upande wako, walau hata kidogo tu, huwa anapenda asimame upande wako akuokoe, alafu baadaye ndipo akuwashie moto akurudishe kwenye mstari.
Huwa anapenda sana kucheki, akuchukue kihisia ni akusaidia, alafu kisha akumsaidie, umsikilize. Hii inamaanisha kwamba, yani inamaanisha kama ikitokea labda umepata shida, labda chukulia mfano hasa hata kama umempiga mtoto wa mtu, yani wewe ndo umempiga mtoto wa mtu. Kumbuka enzi hizo ulipokuwa mtoto umempiga labda mtoto wa mtu, halafu kesi ikaja kwa mama yako kwamba labda mama wa upande ule mama ule wa ule mtoto uliyempiga amekuja na mama yake, umemleta yule mtoto kwako kwa mama yako kwamba mtoto wako katumizia mwanetu kampiga. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mama yako lazima atasimama upande wako, ataanza kusema na mtoto wenu huyo nyie ana tabia mbaya, sio mtulivu, ndio maana anapigwa, ni msumbufu na yeye ni mkorofi. Hata kama wewe ndio ulikuwa na makosa, mama yako lazima atasimama upande wako. Lakini baada ya wakishaondoka, atakuja kwako atasema, wewe kwa nini unagombana sasa? Kwa nini ni mkorofi? Kwa nini hivi na hivi? Sisha ukataza kucheza na watoto wa wale. Lakini alikuwa ni yupo upande wako na anakusifia kabisa wakati wale walipokuwepo. Kwa hivyo siku zote hii inamaanisha kwamba mama yako ni mtu ambaye inabidi huwa anasimama upande wako. Lakini kwa John hii inamshangaza kwa sababu ukijaribu kufikiria kwamba kwa upande wa Semeni pamoja na Sandra hakuna ugomvi wote ule uliopo. Na ukweli ni kwamba na itakiwa aweze kukubaliana na hili kwa sababu haoni sababu ya John kukataliwa kwamba asiweze kumuoa Sandra. Ni vile tu kwamba Semeni anataka kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu anataka kuwa na side, yani na upande ambao atapata support. Ndio maana yupo upande kule wa kina Suzy kusudi aweze kupata support kutoka kule. Kwa hivyo ndio maana yupo upande wa kule akitaka Suzy ndio aolewe na John, kitu ambacho ni balaa zito. Ndio maana kwa upande wa John anaona kama hamtendei haki, hataki kusimama na yeye. Kwa hivyo amemwambia maneno mazito sana ambayo yamemuumiza kinoma noma. Lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa Suzy baada ya kutoka kwa King kumpa zile taarifa, akaja moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Sandra kuweza naye pia kumpa onyo, kitu ambacho kimeibua hisia nzito sana, na baadaye mambo yakawa ni mazito. Lakini pia na King aliweza kwenda kukutana na John kumpa onyo, lakini John alimwambia ukae kwa kutulia, mimi yani sasa hivi sitaki masiala kabisa. Lakini pia Mr. King ndo hivyo kaondoka kwa sasa, ambapo ameacha kidogo familia kuna mgawanyiko, kwa sababu Winnie yupo kivyake anaendeleza na harakati zake. Kwa asilimia kubwa kuna mgawanyiko uliopo. Tukiachana hao ni kwamba at the end ni kwamba tumeweza kuona sasa hasa kwa upande mzima wa Sandra ameweza kutekwa. Sandra ameweza kutekwa, ni wakati ambao ametekwa. Sasa aliyemteka ni mzee King mwenyewe ambaye kwa sasa anataka kuweza kuhakikisha analipiza kisasi, lakini ataweza kuokolewa japokuwa hatihati ya mimba yake inaweza ikawa ni changamoto, hasa kwa sasa hivi ambapo hali yake sio nzuri zaidi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sandra ametekwa. Ni wakati ambao alipokuwa akitoka nje kwenda kuona juu ya kile ambacho kinachoendelea huko, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, basi ameweza kuchukuliwa moja kwa moja. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, nani ambaye amefanya hivyo? Kwamba ni King au ni Suzy? Kwa sababu wote hao wameweza kutoa onyo na kuweza kulipiza, kuahidi kusema kwamba watalipiza kisasi juu ya kile ambacho kilichokuja kutokea. Labda kama haujaelewa, ipo hivi. Kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, Suzy aliwahi kupata ujauzito na ule ujauzito ulikuwa ni wa King. Sasa baada ya kuwa siri imevuja kwamba Suzy ametoa ujauzito wa King, kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa King ameweza kujikuta akipata stress na kuweza kuumia sana, kwa sababu anaona ni kama damu yake ndio imeweza kupotea. Kwa hivyo moja kwa moja ameweza kuona aweze kulipiza kisasi, kwa sababu hajajua, huenda akajua labda ni mipango iliyopangwa kati ya John. Kwa hivyo anajua labda John ndiye aliyesababisha moja kwa moja huo ujauzito uweze kutoka. Kwa hivyo ameamua kuweza kuhakikisha na yeye anamteka Sandra aweze kutoa ujauzito wake. Lakini pia kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Suzy, naye pia amesema hataki kabisa kuweza kumuona Sandra akiwa na amani. Kwa upande wake pia kama ambavyo hana amani, kwa hivyo yeye pia hataki kumuona kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sandra akiwa na amani. Kwa hivyo moja kwa moja ndio swala zima la kuweza kumteka limeweza kutokea. Sasa na imani kubwa na maswali mengi sana, vitu vingi vya kuweza kufahamu, basi moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network na hapa tupata nafasi kuweza kufahamu vitu vingi kwelikweli ambavyo vinavyokwenda kujiri, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza, nikwambie tu kwamba hapa watu wanazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa yote hao ndakufahamisha kwamba kwa nini wamemteka na lengo lao ni lipi, na yote kwa yote itakuwaje, takufahamisha yote. Kitu cha msingi tu kuwa sambamba na mimi. Mwanzo kabisa, kama ilivyokuwa ni mwanzoni, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Suzy baada ya kupata zile taarifa kutoka hospitali kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi akapata ujauzito, kwa sababu wakati anatoa ujauzito ule au lile mimba ya King, wakati anaitoa basi alijikuta akiingia kwenye matatizo makubwa. Sasa hii inapelekea moja kwa moja aingia kwenye majanga makubwa, kisa tu mambo ya mapenzi. Kama ingekuwa angemkubalia tu, labda angekubali tu kuweza kuishi na ile ujauzito, na yeye pia ingekuwa ni sababu, lakini amani ingeweza kuwepo. Lakini kwa sasa hali ni kama hivyo ilivyo, ambapo kwa upande mzima wa Suzy sasa ni mtu ambaye amekuwa mnyonge sana, sijui mapambano yake yatakuwaje, kwa sababu hadi kajikatia tamaa, akaona kwamba kama Semeni akizipata hizi taarifa kwamba Suzy hawezi akapata mtoto, kwa hivyo moja kwa moja Semeni hawezi akaruhusu John aweze kumuoa Suzy. Kwa hivyo hii imemkatisha tamaa sana, amejikuta nguvu zake zinamuishia kabisa, tofauti kabisa na mwanzoni. Sasa hili ni balaa zito, lakini moja kwa moja siri hii itakuja kufahamika. Lakini kumbuka, wakati haya yote yakiendelea, bado kuna siri nzito sana na nyeti ambayo ni ya Semeni, ambaye kama unavyofahamu ana ujauzito wa ule mwamba ambaye ni mfanyakazi wa King wa Mzee Tano. Sasa kwa sasa hivi Mzee Tano kaondoka, lakini pia ameondoka makusudi, kuna kitu ambacho amekipanga kiweze kutokea au aweze kuona sasa ni lipi ambalo linalokwenda kujiri. Lengo zima akitaka kuwapa uhuru kati ya Sandra pamoja na huyu ambaye ni John, wao pia waweze kufanya maamuzi yao kama wao pia, ili kusudi mambo yaweze kuwa poa kabisa. Sasa lakini pia tukapata nafasi ya kuweza kushuhudia pia kwa upande mzima baada ya pale, baada ya kuwa hasa Suzy amepata zile taarifa na baadaye kusema alikuwa amepanga hatoki kabisa. Kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mamake na Suzy, aliamua moja kwa moja kuelekea kule kwa, alimshauri kwamba aweze kuelekea kule ili kusudi aweze kujua kile kinachoendelea, kwa sababu kama wakikaa tu hapo basi hawezi kufanikisha jambo lolote lile ambalo aidha mipango yao ambao walikuwa wameipanga hapo awali. Kwa hivyo akamshauri ni vyema kama itakuwa vizuri basi aweze kuelekea kule, lakini pia akienda kule asiseme lolote lile. Sasa kimekuwa ni kitu ambacho kwa upande wake binafsi amejikuta akivunja hao masharti, kwa sababu kama mguu wake wa kwanza kabisa alielekea kwa King kuweza kumpa lawama. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba hakujua kama anakwenda kuvujisha siri, kwa sababu alipofika kule kamwambia moja kwa moja kwamba akazungumzia kuhusiana na siku leo aliyolala naye siku ya kwanza kabisa, na akamdokezea kwamba alimpa ujauzito. Hii ikimaanisha kwamba Alimchanganya sana sasa King kwa sababu King alijua hapo awali kwamba ile mimba ilikuwa ni ya John. Kwa hivyo kwa kuwa amezipata hizi taarifa, imekuwa ni kazi nzito na kibarua kizito sana hasa kwa upande wake, kwa sababu imemuumiza sana. Sasa baada ya pale, baada ya kuona vile, basi ikabidi aweze kwenda moja kwa moja kwa Tina. Aliweza kumwalika Tina. Kumbuka Tina naye ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana King na ndoto zao kubwa ni kuwa na King. Sasa moja kwa moja aweza kumwalika Tina na lengo zima aweze kumuuliza, aweze kumwambia ukweli hasa juu ya kile kinachoendelea. Sasa kwa vile Tina ni mzee wa kulipua mabomu, akaona amwambie tu. Baada ya kumwambia basi kiukweli, yani au kiufupi zaidi ni kwamba kwa upande mzima wa King kachanganyikiwa sana, kajikuta akiingia kwenye stress sana, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kimemuumiza sana kuona kwamba John yeye amefanikisha kuweza kupata mtoto ambaye anajidai kwa huyo ambaye, kwa hivyo moja kwa moja kwa binafsi kwa upande wake pia King kaona imemuumiza sana. Sasa kibarua bado ni kizito kina manoma, kwa sababu ndo kwanza ameweza kumteka Sandra ili kusudi aweze kukamilisha mambo yake. Lakini tukiachana hayo pia, baada ya kutoka pale, badala ya maelekezo aliyopewa na mama yake huyu Suzy kwamba akienda pale jifanye kama hajui kilichotokea, bali kaenda kuwasha moto. Kafika pale kwa Sandra, amemkuta amekaa pale, mbaya zaidi aliyokuta akiwa na John, huku John akitaka kumpa juisi na nini, akimwambia kuhusiana na masuala ya juisi. Sasa baada ya pale ni kitu ambacho kiufupi kimemfanya Suzy aweze kurusha maneno mengi sana ambao yameweza kupelekea binafsi Sandra ashindwe kumuelewa kabisa. Lakini pia hivi vitisho ambavyo wamevitoa vinaashiria mambo mabaya sana, kwa sababu ameweza kumwambia kwamba atahakikisha furaha alionayo na yeye pia anahonja, hasa kwa upande wa yeye kitu ambacho anachopitia, hali ambayo ni balaa kinoma. Sasa lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Semeni, wakati yule alipokuwa akiongea na John, John hataki kabisa. Kiufupi siku zote huwaga ipo hivi, mara nyingi mama yako huwa kama anakupenda kweli lazima akusapoti. Kuna muda hata kama ulikuwa ni mwizi, lakini inapofika katika hatua ya mama huwa kuna muda anaweka pembeni. Hawezi akasema kwamba labda ulikuwa ni mwizi akute watu wanakupiga alafu na yeye akupige. Hapana, hilo huwa ni swala ambalo liko tofauti. Kwa hivyo pia John kuna namna fulani hivyo ambao binafsi kwa upande wake anaweza kaa yupo sahihi, kwa sababu mama yake hataki kuwa upande wake, yani hamuelewi kabisa. Na kwa sasa hivi kiufupi ni kwamba huyu mama Semeni kachanganyikiwa kabisa, kwa sababu yeye anawaza sasa hivi kupata pesa tu, yani kupata mali, kajikuta ndo hivyo kashaingia, kasha date na watoto wadogo, kapata mimba, kitu ambacho ni kizito kinomanoma. Sasa mbali na hayo ni kwamba tumeweza kushuhudia pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mr. Tano kaweza kutimka, anasema anaenda Dodoma kikazi, kitu ambacho sio kabisa. Kuna sehemu anakwenda kusuka mipango yake na kuweza kucheki kwamba kile kinachoendelea ni kipi. Lakini sasa tuje katika segment ya mwisho, usini ya mwisho ambayo iliweza kumuonyesha hasa kwa upande mzima wa Sandra ambapo alipoweza kutekwa. Sasa aliyeshiriki swala zima la kuweza kumteka huyu ni King ambaye anataka kuweza kulipiza kisasi, kuweza kutoa ujauzito wa huyu ambaye ni Sandra kusudi wote waweze kuwa pamoja, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana binafsi. Ama hakika hili ni balaa zito kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Sandra ametekwa. Ni wakati ambao alipokuwa akitoka nje kwenda kuona juu ya kile ambacho kinachoendelea huko, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, basi ameweza kuchukuliwa moja kwa moja. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, nani ambaye amefanya hivyo? Kwamba ni King au ni Suzy? Kwa sababu wote hao wameweza kutoa onyo na kuweza kulipiza, kuahidi kusema kwamba watalipiza kisasi juu ya kile ambacho kilichokuja kutokea. Labda kama haujaelewa, ipo hivi. Kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, Suzy aliwahi kupata ujauzito na ule ujauzito ulikuwa ni wa King. Sasa baada ya kuwa asili imevuja kwamba Suzy ametoa ujauzito wa King, kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa King ameweza kujikuta akipata stress na kuweza kuumia sana, kwa sababu anaona ni kama damu yake ndio imeweza kupotea. Kwa hivyo moja kwa moja ameweza kuona aweze kulipiza kisasi, kwa sababu hajajua, huenda akajua labda ni mipango iliyopangwa kati ya John.
Kwa hivyo anajua labda John ndiye aliyesababisha moja kwa moja huo ujauzito uweze kutoka. Kwa hivyo ameamua kuweza kuhakikisha na yeye anamteka Sandra aweze kutoa ujauzito wake. Lakini pia kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Suzy, naye pia amesema hataki kabisa kuweza kumuona Sandra akiwa na amani. Kwa upande wake pia kama ambavyo hana amani, kwa hivyo yeye pia hataki kumuona kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sandra akiwa na amani. Kwa hivyo moja kwa moja ndio swala zima la kuweza kumteka limeweza kutokea. Sasa na imani kubwa na maswali mengi sana, vitu vingi vya kuweza kufahamu, basi moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network na hapa tupata nafasi kuweza kufahamu vitu vingi kwelikweli ambavyo vinavyokwenda kujiri, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza, nikwambie tu kwamba hapa watu wanazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa yote hao ndo kufahamisha kwamba kwa nini wamemteka na lengo lao ni lipi, na yote kwa yote itakuwaje, takufahamisha yote. Kichwa msingi tu kuwa sambamba na mimi. Mwanzo kabisa kama ilivyokuwa ni mwanzoni, tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Suzy baada ya kupata zile taarifa kutoka hospitali kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi akapata ujauzito, kwa sababu wakati anatoa ujauzito ule au lile mimba ya King, wakati anaitoa basi alijikuta akiingia kwenye matatizo makubwa. Sasa hii inapelekea moja kwa moja aingia kwenye majanga makubwa kisa tu mambo ya mapenzi. Kama ingekuwa angemkubalia tu, labda angekubali tu kuweza kuishi na ile ujauzito, naye pia ingekuwa ni sababu, lakini amani ingeweza kuwepo. Lakini kwa sasa hali ni kama hivyo ilivyo, ambapo kwa upande mzima wa Suzy sasa ni mtu ambaye amekuwa mnyonge sana, sijui mapambano yake atakuwaje, kwa sababu hadi kajikatia tamaa, akaona kwamba kama Semeni akizipata hizi taarifa kwamba Suzy hawezi akapata mtoto, kwa hivyo moja kwa moja Semeni hawezi akaruhusu.